Bana, asalamu alaikum. Mimi ni Kasimalo. Leo nakusogezea interview adhim kabisa na Sheikh Kipozeo. Ni muda mrefu sana nilikuwa natamani kufanya naye mahojiano. Wakati ule niko chuo nilikuwa namuona akifanya mahojiano na TV mbalimbali, nikasema ikitokea siku nimepata nafasi nitafanya naye interview. Nikamwomba namba rafiki yake mmoja, rafiki atakuwa anamfahamu Hananja. Nilimwomba namba Hananja, akasema Ramadhani mfanyie interview Sheikh Kipozeo. Sasa niko naye hapa. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Khairi.
Kheri bwana.
Na deserve kukuamkia hata hivyo. Shikamoo tena.
Marhaba bwana.
Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa Waislamu wanasema uko mwishoni kabisa Ramadhani, kumi la mwisho, kumi la Lailatul Qadr. Unachokiomba Mwenyezi Mungu akifanyia wepesi basi utakipata. Ili kumi unalizungumziaje kwako wewe?
Ili kumi kumi muhimu kweli kweli, manake tuseme ndo kama moyo wa Ramadhani, yani moyo wa saumu. Kila kitu sikina moyo. Sasa moyo wa mwezi wa Ramadhani ndo kumi la mwisho. Yani ina maana ndo uhai wa saumu.
Kila kitu.
Yani kama kumi la mwisho hakuna, ina maana Ramadhani hakuna. Na
So, watu wazidi kukesha kwenye tarehe 21, chungu cha 21, 23, 25, 27.
wakeshe siku zote tu 10 au siku zote 9.
Lakini watu wamesisitiza katika siku ambazo hazigawanyiki.
Ni kweli 21, 23, 25, 27, 29. Hizo ndo ambazo zimewekewa wasiwasi kwamba huenda Lailatul Qadr ikawa inapatikana katika siku hizo. Naam.
Mimi huwaga najiuliza, kuna watu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna baadhi ya vitu huwa hawajizuii. Kuna hii style imekuwa kwa vijana wengi sana. Mtu anafunga Ramadhani lakini anasikiliza muziki, anaposti miziki, anaposti mambo ambayo maybe sio mazuri sana. Ukija katika dini ya Kiislamu kwamba funga tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe, yeye ndio anayejua jinsi ya kumkadiria mja wake. Lakini hii imekaaje kwa mtu kama ambaye unafahamu dini, unafahamu baadhi ya hadithi na umuhimu wa funga na vitu vya kujizuia?
Hiyo haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri kwa sababu yani hutakiwi kabisa kupoteza muda katika mwezi wa Ramadhani. Yani kushughulika na kitu ambacho hakitokuingizia kitu kwa Mungu, yani kwenye malipo yani. Usipoteze muda kabisa. Yani nakusudia kwamba yani kama unafanya kazi basi unafanya kazi kwa ziada ili upate kuzidishiwa malipo. Naam.
So ni kosa kwa hilo. Na tuzungumzie katika hili hapa. Kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao wana nguvu katika jamii, maybe wasanii Waislamu, lakini tunaona baadhi yao huwa wanatoa nyimbo. Nikija kufuata maandiko au unapotoa nyimbo, watu wakiimba ile nyimbo, kuna baadhi ya dhima ambazo huwa unazibeba wewe ambao umetoa ile nyimbo. Kwa nilivyofundishwa mimi na nilivyoweza kusikia. Imekaaje na ni sawa kwa baadhi ya wasanii ambao tunaamini wakubwa kuto kuheshimu huu mwezi na kutoa nyimbo na huku wakijinadi kwamba wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sasa unajua kuna tofauti kidogo kati ya Waislamu, yani uelewa umetofautiana. Yani kuna Waislamu wengine wanajua swaumu iko mchana tu, usiku mtu karuhusiwa kufanya lolote. Basi na watu wengine wanajua yani wako huru wao wanavyojiona, wanaweza kufanya lolote. Haiko hivyo, haiko hivyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yadaa qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi lahu haja ila an yadaa ta'amahu wa sharaba. Yani mtu mfano asiyeacha maneno ya uzushi. Si unajua maneno ya uzushi?
Yeah, maneno mazuri nafahamu.
Yani kumzushia zushia mtu jambo au nini. Basi asiyeacha maneno ya uzushi na kushughulika na masala kama hayo, basi Mungu hana haja ya yeye kitendo chake hicho cha kushinda na njaa na kuacha vinywaji vyake. Bora aendelee kula tunakunywa kuliko kujizuia kula kunywa, lakini maneno ya uzushi anaendelea nayo. Kwa hiyo swaumu inabidi ichungwe. Ichungwe swaumu. Lazima swaumu ichungwe ndio iwe swaumu. Sasa ikiwa tena unafunga alafu mara umeimba mziki, mara umefanya hivi, hiyo itakuwa ni mchezo tena, sio dini. Naam.
Sawa. Vizuri. Tunarudi hapo hapo kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna shehe mmoja nilifanya naye interview pia, nilimuuliza kuhusu inakuwaje mtoto wa Kiislamu maybe mwezi mtukufu wa Ramadhani yupo karibu na mwanamke ambaye huenda akapata matamanio naye, wakawa wapo karibu na nini, hata kuposti picha, kuposti kazi zao. Hii imekaaje? Hata kama watakuwa hawazini, labda hawajaoana, lakini kuwa naye ile karibu inakuwaje?
Hiyo inakuwa sawa sawa na kuweka moto karibu na petroli tu. Inakuwaje? Ukiweka moto karibu na petroli kwani inakuwaje?
Muda wote kinawaka.
Ndio hivyo. Naam.
So kwamba haitakiwi kabisa.
Kwa sababu Mtume anasema la yakhluwanna ahadukum bimra'atin ay imra'atun ajnabiyya illa kana shaitanu thalithuhuma, hawezi kukaa mmoja wenu na mwanamke ambaye anaweza kumuoa kisheria, wakakaa wawili tu, basi shetani atakuwa watatu wao. Yaani wao wawili, shetani watatu wao. Lazima shetani atakujia tu, atakushawishi tu. Kama ulikuwa unamwangalia usoni, utaangalia sehemu nyingine.
Sawa. Nataka uniambie kuhusu hili swala. Maybe mi kwa dini yangu ni Muislamu. Kuna ubaya wowote mimi ikiwa nimekaa kwenye kadamnasi ya dini tofauti nikayanukuu maneno kutoka kwenye kitabu chao kuyazungumza, hata kama imani yangu mimi ni ya dini ya Kiislamu? Je, nitakuwa nimekosea?
Kuna baadhi ya maneno utakuwa hujakosea kitu. Mfano, kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Unaona eh? Yaani kama maneno kama haya yani hujakosea chochote.
Kumezua kuna maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, nikasema Sheikh Kipozeo anaweza akawa na majibu ambayo yanajitosheleza kwangu mimi. Kuna msanii anaitwa Nasib, ni bosi anafanya kazi kwa mujibu wa kisheria za kiduniani na za kikazi, hupaswi kuleta udini kwenye kazi kwa sababu ni kazi. So kuna tamasha ambalo alifanya, alinukuu baadhi ya maneno kwenye Biblia. So kumekuwa kuna maswali mengi sana. Kuna baadhi ya watu wanamtolea maneno makali kwamba inakuwaje Muislamu unafanya hivyo, umekosea sana, especially mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini useme maneno ya Biblia? Na kuna baadhi ya mashehe vipande vyao vikaonekana wakisema kwamba lazima chague moja, aidha kubaki kwenye Uislamu ama kwenda kule, kwa sababu halazimishi mtu kubaki kwenye Uislamu ama kuondoka katika Uislamu. Je, ni kosa alilofanya kwake yeye kwa sababu ni mfanya biashara pia, lakini pia kazi inamtaka awe hivyo, asionyeshe udini katika kazi yake?
Ndiyo, lakini nategemea neno gani alilitamka. Kuna maneno mengine hayadhuru kitu, nimekupa mfano hapa hivi punde. Ila kuna baadhi ya maneno ukiyatamka kwa wewe Muislamu unakuwa murtad, yani unatoka katika Uislamu.
So mtu kama huyo maybe alizungumza kwenye kadamnas, kwa sababu kwenye sheria za dini kuna toba ambazo unatakiwa ufanye ndani ya moyo, kuna nyingine lazima kama mtu akizini lazima achape bakora 100 na mtu ambaye sio mzinifu lakini pia ni kiongozi wa dini, na hata alozini akiwa katika alondoa apigwe mawe madogo madogo mpaka afe kwenye shimo. Kwa kitu kama kile anafaa kuomba radhi kwenye kadamnasi kwa watu ama afanye toba kupitia yeye na Mwenyezi Mungu wake. Na je, ni sahihi watu kuendelea kumtoa kasoro?
Sasa siwezi kuelewa neno gani katamka, manake haya maneno, kuna maneno mengine yanamtoa mtu katika Uislamu. Mathalan, sio lazima neno la Kikristo tu, hata neno tu la kawaida unaweza kusema Hakuna cha moto wala pepo, tayari wewe unakuwa si Muislamu.
Akisema hivyo,
Naam, hakuna moto, hakuna pepo, wewe tayari unakuwa si Muislamu na unatakiwa utoe shahada upya.
na akitokea mtu amesema kwamba hizi dini zimeletwa tu na wazungu na Waarabu pia, je, katoka katika Uislamu? Kwa sababu hiyo ni kauli ambayo baadhi ya watu huwa wanaitumia, bwana, hizi dini bwana zimeletwa na wazungu, sisi tulikuwa tunaabudu chawi enzi hizo, mizimu nini, pia atakuwa ametoka katika Uislamu.
Huyo anatoka katika Uislamu. Hakuna dini iliyoletwa na Mwarabu wala mzungu hapa. Dini imeletwa na Mwenyezi Mungu kupitia ndimi za mitume wake. Yaani Mungu anamshusha mtume, anamshushia mtume dini, yule mtume ndo anatuambia sisi.
Nataka uzungumzie katika hili hapa, dunia inavyoenda siku hizi, wazazi wengi especially wa dini ya Kiislamu wanawekeza kwenye elimu ya dunia, japokuwa kwenye vitabu vya dini, itafute dunia yako, itafute na akhera, kwa maana huwezi kuishi duniani kama hufanyi kazi. So lazima upambane upate pesa uweze kutimiza mahitaji yako, lakini pia fanya ibada kama unakufa sasa hivi. Je, ni sahihi kwa wazazi wa siku hizi kuwekeza sana katika elimu ya kidunia? Sababu tumekuwa kuna vijana wengi sasa hivi Waislamu majina tunasema, mtu amfahamu Mwenyezi Mungu vizuri, hata hofu. Kumekuwa na vijana wengi ambao hawana hofu ya Mwenyezi Mungu, especially mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wana approach wengine tarawih inakuwa ni sehemu ya kukutana na wapenzi wao, wanaaga kustarawih. Nataka ulizungumzie hili swala kwa wazazi.
Wazazi tuna majukumu. Wazazi tuna majukumu ya malezi, na hilo swali lako zuri sana. Yaani litastua watu na kuwapa faida. Ni kwamba wazazi tuna majukumu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Mtume anasema kila mtoto akizaliwa anazaliwa msafi, mtakatifu yani. Fa abawahu, sasa kazi iko kwa wazazi wake, imma yuhawidanihi wa imma yunassiranihi wa imma yumajisanihi, ama watamlea atakuwa Yahudi, maana watamlea malezi ya Kiyahudi, ama watamlea atakuwa katika malezi ya Kikristu, ama watamlea atakuwa katika malezi ya kipagani,
Hana dini atakuwa
hana dini. Lakini kila mtoto akizaliwa anazaliwa Muislamu kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtoto akizaliwa anakuwa safi kabisa Muislamu. Ukisikia Muislamu manake ni mnyenyekevu mbele ya Mungu. Lakini kazi inakuwa iko kwa wazee, wazazi, sisi wazazi. Wewe ndio utamfanya awe hivi, awe hivi, awe hivi. Kwa hiyo katika kulea kwetu tuangalie sana. Tunaweza kumpoteza mtu alafu tukaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ndio maana Mtume akasema kullu mauludin kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, nyie wote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa. Kule katika dini ya ndugu zetu wa Kristo, mchungaji ni cheo, si ndio?
mchungaji, ni cheo, wenyewe wanasema wengine wito.
Sasa huku kwetu sisi mchungaji ni kila mtu aliopewa dhamana na Mwenyezi Mungu. Hata mzazi tu mchungaji pia anatakiwa amchunge chunge mtoto asije akapotea. Kwa hiyo sisi wazazi pia tutaulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini hatukuwalea watoto wetu katika malezi yanayokubalika kisheria.
Okay, sawa. Je, mzazi kama huyu ambaye amekosea hivyo, maybe ili aweze kujirekebisha, kama ushauri, anatakiwa afanye nini? Na kijana kashakuwa mkubwa tayari na kashakengeuka katika hiyo njia, kwa sababu mama yake ama baba yake hakumfundisha toka kwenye udogoni kwake. Afanye nini kumrekebisha huyo kijana? Na tayari mtoto kasha adapt tabia kutoka kwa mama.
Ni kazi kubwa, lakini muombe Mwenyezi Mungu, anaweza akamsaidia. Hakuna kitu kinashindikana kwa Mwenyezi Mungu.
Fanye juhudi tu, ajaribu. Naam.
Kumekuwa kuna ndoa mwezi wa Ramadhani nyingi sana, jambo la kheri, lakini kuna baadhi ya watu wamefanya ni fashion kwamba ikikaribia Ramadhani kuokoa zile gharama anataka kuoa, na wengine wanatia nia kwa kusema hivyo, unajua bwana, mimi nataka nioe kwa sababu Ramadhani gharama zinakuwa chache. Hii unaidefine vipi, kuoa kwa sababu ya gharama kuwa chache au unatakiwa uoe kwa sababu ya umeamua kuoa kama dini inavyotaka? Kwa sababu nimeshuhudia baadhi ya watu bwana, mimi Ramadhani naoa, kipiga zangu uji pale iftari kadhaa, hakuna ukumbini, hakuna nini, ngoma imeisha.
Mi naona wanafanya vizuri sana kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndoa zake zinakuwa nzuri sana. Hata mi nafikiria nikitaka kuoa nitaoa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa, vizuri sana. Kuna hii
Sijui wewe mwenzangu,
mimi nimejaribu kuuliza kwa sababu nasikia kutoka kwa watu kwamba kwa Ramadhani nataka kuwa katika Ramadhani, lakini sio kwa sababu ya kwamba nitaokoa gharama.
wewe hutaki kuoa mwezi wa Ramadhani? Sawa.
Kama nataka niwe Ramadhani kwa sababu ya ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, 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 naam. Hata kuokoa gharama inajuzu kisheria, si bajeti hiyo, si vibaya.
Imetakiwa pia. Okay. Sawa. Haki sawa kwa wote, neno ambalo lina wimbo sana kwamba mwanamke iko sawa, mwanaume iko sawa. Kwenye kitabu cha wenzetu Biblia, mwanaume yuko juu. Kwenye Qur'ani, alijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume yuko juu, mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Dunia inataka watu wote waende sawa, na kumekuwa kuna vurugu katika ndoa nyingi sana. Mwanamke anataka kuwa juu zaidi ya mwanaume, na baadhi wao pia ni watu wa Kiislamu pia wanaamini hivyo kwamba mwanamke yuko juu kuliko mwanaume kutoka dunia inapotaka kwenda. Niambie hapo, ni sawa wanawake kutaka kushindana na wanaume?
Mwanamke hawezi kushindana na mwanaume. Mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume tu. Na Mwenyezi Mungu kamnyanyua mwanaume cheo chake. Mwanaume yuko juu, mwanamke yuko chini. Hiyo haipingiki mpaka kiama kinasimama. Naam.
Waache kutaka kushindana kuwa sawa na wanaume kwa sababu dunia sasa hivi inataka iwe hivyo.
Kama wanashindana kweli, wanataka kuwa kujifananisha na wanaume, hiyo waache, itawakosti. Naam. Ndio maana Mwenyezi Mungu amewalani hata mutarajilati. Unawajua mutarajilati wewe?
Hapana,
Si wanawake wanaojifanya wanaume. Anasagasaga wanawake wenzie.
mambo hayo sasa hivi yameingia sana duniani.
Mungu kawalani wale wanawake wanaosagasaga wanawake wenzao, na Mungu pia kawalani wanaume wenye kufanywa wanawake wanaoingiliwa.
Adhabu yao iko vipi kwa mujibu wa dini?
Adhabu yao ni kali sana, tena kisheria ya dini ya Kiislamu, kama kuna kuwa na mahakama ya kadhi, yani kuna kuwa na sheria ya Uislamu, wanauawa. Mfanyaji na mfanywaji wote wanauawa. Na wenye madhambi makubwa sana, wote wana madhambi hawa, huyu mfanyaji na mfanywaji, lakini huyu mwenye kufanywa hilo tendo, huyu ana madhambi makubwa zaidi kuliko mfanyaji.
Kuliko mfanyaji, hata kwa wanaume.
Yani shoga na basha, shoga ndo ana madhambi makubwa zaidi kuliko basha, kwa sababu yeye huyu shoga kaumbiwa kuingilia.